Kimsingi kama mwenyekiti nimejaribu kufanya yale ambayo natakiwa kufanya kama mwenyekiti, na nimefanya maandalizi ya kuhakikisha sherehe hii inafanyika siku ya leo. Na maandalizi haya ni mchakato wa muda mrefu, si jambo rahisi, lakini tumejaribu kufanya maandalizi haya kwa muda mrefu. Sisi kama viongozi huwa tuna kawaida ya kuanza maandalizi mapema. Hivyo basi tuna utaratibu wa kuandaa vijana mapema, na baada ya kuandaa vijana tunafika tamati ya kilele kwa maana ya sherehe yenyewe, ambayo basi kwa mwaka huu tamati yetu ilitakiwa iwe na imefanyika siku ya leo ya tarehe 28. Lakini tumekuwa tuna utaratibu huu kila mwaka kuadhimisha sherehe hii kama ilivyo ada, kila tarehe 31 mwezi wa kwanza huwa zinafanyika sherehe hizi, lakini pia huwa tunafanya kadiri ya matukio ya siku ya Jumapili kwa maana siku ya Dominika, na inategemeana na tarehe yenyewe inafikia ikiwa ni siku gani.
Asante. Je, sherehe za Mtakatifu Yohane Bosco zinakuwa zina utaratibu gani au huwa zinafanyika kwa namna gani hususan kwa vijana?
Utaratibu ni namna tu sisi vijana ambavyo tumeamua kumwenzi mtakatifu wetu, msimamizi wetu wa vijana kwa maana Yohanes Bosco. Kwa hiyo utaratibu kama vijana, sisi kama viongozi na vijana wao tumekaa na tulikaa tukajadiliana juu ya namna ambavyo tunaweza tukaadhimisha sherehe hizi kila mwaka, na kama viongozi tumefanikiwa kuyafanya hayo kwa 100% kila mwaka kadiri ya vile ambavyo sisi kama vijana tulipanga kukutana na kuadhimisha sherehe hizi.
Asante. Ikiwa kama vijana mnafanya hizi sherehe, ukiwa kama mwenyekiti, je, hizi sherehe zina umuhimu gani kwa vijana?
Umuhimu kwa vijana ni mkubwa sana ukizingatia historia ya msimamizi wetu. Kwanza kabisa ni kuhakikisha tunaleana vijana kiroho na kimwili, hasa kimaadili, na kubwa zaidi kujijenga kiimani sisi kama vijana. Ikumbukwe tupo chini ya wazazi ambao pia ni walezi wetu kwa maana ya kutulea kiimani, na vijana wengi tumekuwa tuna changamoto hizi. Baada ya kufika umri fulani tunaanza kuwa tupo sawa na vile ambavyo tunatakiwa kuishi. Kwa hiyo umuhimu wa hizi sherehe ni pamoja na sisi vijana kukaa pamoja, kumtangaza Kristo wetu kwa njia ya kumuinjilisha kwa njia kama hizi ambazo tunazifanya kama viongozi, lakini tunazifanya kama vijana.
Asante. Ndani ya hizi sherehe huwa kunakuwa kuna mafunzo mbalimbali ambayo vijana wanayapata au huwa inakuwaje?
Yes, mafunzo yapo. Kama viongozi tunaona umuhimu wa vijana, na kupitia umuhimu wa vijana basi tunafanya mafunzo kwa njia ya semina ambazo tumekuwa tukizifanya kila baada ambapo tunaadhimisha sherehe hizi. Kwa hiyo tumekuwa tuna semina mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili ya vijana. Mfano parokia yetu tunakaa parokiani siku mbili kwa ajili ya kufanya semina, kwa maana ya utaratibu wetu tunawasili siku ya Ijumaa kwa sababu pia wakati tuliopo ni wakati wa shule. Kwa hiyo tunakutana weekend kwa maana ya Ijumaa tunalala parokiani, tunafanya semina. Siku ya Jumamosi tunafanya semina, lakini siku ya Jumapili yenyewe ndiyo ambayo tunaiadhimisha sherehe yenyewe.
Asante. Ukiwa kama mwenyekiti pamoja na kamati nzima tendaji, mmekumbana na changamoto zipi mpaka mmeweza kufanikisha kuiendesha hii sherehe? Naamini changamoto zipo.
Changamoto zipo kama vijana, na kimsingi kama kiongozi natakiwa kutimiza yale ambayo natakiwa kuyafanya kwa vijana. Changamoto kubwa ni namna ya mapokeo ya vijana, hasa suala la michango midogo midogo kwa ajili ya kuandaa sherehe zenyewe. Lakini namna ya utambuzi kwa maana ya kumtambua msimamizi wao Yohanes Bosco, vijana wanamtambua. Kwa hiyo changamoto ni ndogo ndogo, hasa suala la namna ambavyo tunatakiwa kumanage sherehe zenyewe kwa njia ya michango, kwa sababu sherehe pia ni gharama. Jambo jingine, tuna mchanganyiko wa vijana kwa maana ya wale vijana ambao angalau basi wanajitegemea na vijana ambao bado wapo shule. Kwa hiyo changamoto ndogo ndogo zipo, lakini kwa asilimia kubwa tunajaribu kuendana na mazingira kadiri ya vijana ambao tunaishi nao.
Asante. Je, unadhani kwa hizi sherehe ambazo mnakuwa mnafanya, maana mnaweka na makambi mnakaa kabisa, unadhani imebadilisha kwa kiasi gani vijana wakitoka hapa wanakuwa wamebadilika kwa kiasi gani huko ambako wanakuwa wanaenda?
Niseme tu vijana kwa asilimia kubwa wanabadilika, na sisi kama viongozi tunaona tunapiga hatua kwa maana ya kile ambacho tumeazimia kukifanya kama viongozi, kwa maana ya uinjilishaji. Hatuja kuwa na matukio ya msimu kwa maana ya kusubiri sherehe ya Mtakatifu Don Bosco ama msimamizi wetu, lakini pia kama parokia tumekuwa tuna utaratibu ambao tumekuwa tunaufanya kwa maana ya kuwakutanisha vijana mara kwa mara kwa njia ya semina, kwa njia ya makongamano, ili kusudi kuwajenga kimwili na kiroho, lakini pia kuwa pamoja kwa muda mrefu, lakini pia kuwaamsha wale ambao hawajajua na maana ya umoja wa vijana, lakini pia hawajalijua kanisa. Basi sisi tumeona pia ni fursa kama viongozi kuwatengenezea mazingira ya kuwakutanisha pamoja ili kusudi tuendelee kuwainjilisha kiroho na wao wakue kiroho pia, kwa maana ya kuifuata ile misingi ya Kikristo kama ambavyo tunaifanya, lakini zaidi kufuata yale maisha ambayo msimamizi wetu pia Don Bosco aliyafanya kwa njia ya kuwalea vijana.
Asante. Naamini kuna parokia nyingine ambazo zimeshindwa kufanikisha jambo hili, na wewe kama mwenyekiti wa parokia ya Ipogolo umeweza kufanikisha jambo hili. Ungewaambia nini viongozi wenzako ambao wameshindwa kufanikisha jambo hili?
Nipende tu kusema kujifunza sio vibaya, lakini pia wao kama viongozi naamini hawafanyi kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Nafikiri ningewashauri kwanza kabisa waone namna ambavyo wanaweza wakaishi na vijana kuanzia ngazi ya jumuiya, lakini pia waone namna ambavyo wanaweza wakaishi na walezi wao, kwa sababu vijana hawana makazi, hasa wale wadogo wanaishi na wazazi wao, lakini pia kuna wengine wanaishi na walezi wao. Basi wajaribu kuanza kutafuta mizizi ile midogo midogo ambayo itawafanya vijana waweze kukutana kwa wakati na wakabadilishana mawazo pia na viongozi wa ngazi zao ambao pia wamewaamini wale viongozi ambao wanaweza kuwatumikia vijana, ili kusudi wakishakuwa pamoja wanaweza kubadilishana mawazo na wakaweza kufanikisha hiki ambacho sisi kwa kiasi kidogo tunakifanya kama viongozi na kama vijana.
Asante. Ningependa wape neno la ushauri vijana wako ambao wameweza kufanikisha hayo mpaka wameweza kufanikisha sherehe hili, kwa vile ambavyo wanakuwa wamejitoa.
Ushauri wangu mkubwa kwa vijana ambao wamekuwa nasi hasa kuanzia siku ya semina mpaka siku ya leo ni kuyaishi na kuyaenzi yale ambayo tumejifunza kuanzia siku ya semina, lakini pia kuanzia mwishowe kwa maana ya kilele cha sherehe yenyewe siku ya leo. Kimsingi tumejifunza mengi, hasa suala la maisha ya kawaida, lakini pia maisha ya kiroho. Kwa hiyo ni jukumu la kwao sasa wao kuyabeba na kuyafanyia kazi kama vijana, lakini pia kuwa na nia ya kile ambacho wamekifuata kama vijana kwenye ile elimu ambayo wamepewa na wakufunzi au walimu wetu ambao walikuwa wakitufunza hizi siku za semina.
Asante, nikutakie kazi njema na siku njema pia.
Kila la heri, nashukuru sana.
Haya.